Na baada ya siku ya Jumanne katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi moja bora sana, Simba Sports Club akiwa mwenyeji dhidi ya Vipers, na tumeona Simba anashinda goli 1-0, goli likifungwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Lakini baadaye pia siku ya jana Jumatano, Yanga Afrika naye katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa dhidi ya Real Bamako, Yanga Afrika anafanikiwa kushinda goli 2-0 katika kombe la shirikisho hatua makundi raundi ya 4, goli kifungwa na Fiston Kalala Mayele lakini na Jesus Moloko, na kuibua matumaini makubwa kabisa hao wote wawili kusonga katika michuano miwili tofauti. Simba klabu bingwa Afrika, lakini Yanga kombe la shirikisho. Sasa mbele yako ninaye mchambuzi wa soka kutoka Azam, DOMINICK SALAMBA. Hapa tunakwenda kuchambua naye kuhusiana na hii michezo mara baada ya kukamilika. Dominic, mambo vipi?
Safi zako ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu, karibu sana.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, tunashukuru, tupo tunapambana. Hali ya hewa ndio kama hivyo, jua linapiga la utosi, lakini mambo yanaenda.
Soka linakuwa Tanzania.
Kimsingi ni kweli soka linakuwa kwa sababu indicators zinaonyesha kwamba soka linakuwa. Si kawaida kuweza kuona tunaongeza timu mbili kwenye hatua ya makundi, lakini sio ongeza timu mbili hatua ya makundi, timu mbili ambazo zina uwezekano wa kufika robo finali ni kitu ambacho sikumbuki lini kiweza kufanyika. Kwa hiyo maana yake kuna maendeleo ambayo yameendelea kutokea kwa upande wa Simba. Nafikiri wao ni mwendelezo tu wa kile ambacho wamekuwa wakifanya katika misimu mitano iliyopita. Walifanikiwa kuingia hatua ya makundi klabu bingwa, hatua ya makundi kombe la shirikisho na wakaingia robo finali. Kwa hiyo wao wanachokitafuta sasa hizi ni kutafuta mwendelezo, pengine kufikia pale ambako walikuwa wamefikia katika mafanikio yao au kwenda kuzidi kuingia nusu finali. Yanga timu ambayo ilikuwa haifanyi vizuri kwenye hii michuano na hasa katika matumizi ya uwanja nyumbani, Yanga walikuwa na hiyo tatizo kubwa sana, walikuwa wafanyi vizuri katika mara mbili ambazo wameingia katika hatua hii ya makundi, hawakufanikiwa kuweza kuvusha alama 4, yani mwisho walisha alama 4 na washinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja. Yaani katika safari hii tunashuhudia katika mechi 4 wanashinda mchezo miwili, wanatoka sare mchezo mmoja na kufunga mchezo mmoja na kujikusanyia alama 7. Maana yake kuna kitu kimeongezeka na wao pengine wanafikiria kufika kule ambako Simba tayari alishafika kwenye siku za nyuma.
Lakini katika mchezo wa Simba Sports dhidi ya Vipers, surprise kubwa ambayo ilionekana katika mchezo ule ni namna ambavyo Vipers walivyokuja. Wengi waliwafikiria kwamba Simba huenda ingefunga goli nyingi zaidi ya mbili, lakini matokeo yake Simba anapata goli 1-0, lakini goli ambalo waliendelea kulistruggle ili wasiweze kusawazishwa. Ubora wa Vipers siku ile ulikuwa wapi?
Mimi ukiniambia kwenye mechi ya Simba na Vipers, si kwamba Vipers walikuwa wako bora, hapana, isipokuwa Simba kuna maeneo ambayo hawakuwa bora. Walipata matokeo lakini kuna maeneo hawakuwa bora. Timu ilikuwa iko ina pesi ya chini, timu ilikuwa haishambulii kama timu, lakini pia timu ilikuwa ikinyang'anywa mpira, unaona ilikuwa yani wana walinzi, viungo na washambuliaji walikuwa na gap kubwa sana kupelekea wawe na wakati mgumu sana kwenye kufanya timu iweze compact na kuzuia mashambulizi. Kwa hiyo hawakuwa bora kwenye maeneo yote machache ya kiwanja isipokuwa ukitoa lile goli ambalo Chama amefunga, na tunafahamu uwezo wa Chama ni miongoni mwa watu ambao au viungo ambao wana kichwa tofauti ambacho kinamfanya watu tofauti na wengine wengi wa Tanzania au katika ligi yetu. Alifanya maamuzi sahihi katika mazingira ambayo huwezi kufikiri, anakwenda kuipatia Simba alama 3. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba walipata matokeo, lakini kama mwalimu ataamua kukaa na benchi lake la ufundi na kupitia ule mchezo, wana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu walikuwa na mapungufu mengi ya mtu mmoja mmoja, lakini walikuwa na mapungufu mengi ya kimfumo, hasa timu inapokuwa inakosa mpira na kutoa nafasi kwa Vipers ambao kama wangekuwa na umakini pengine wangeweza kupokea mechi ikaweza kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba wameshinda, lakini wanatakiwa wafanye kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kurekebisha makosa yao ili kufikia malengo ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji. Lakini mwisho wa siku tunachokiangalia, tunaangalia alama 3. Kwa hiyo kapata alama 3 katika mechi ambayo hakuwa bora kwa asilimia 80 ya kufanya apate kile ambacho alikuwa ameweza kukipata katika mechi hiyo.
Raja ni kama safari ameimaliza, yeye ana uhakika wa kusonga mbele. Hapa vita kubwa imebaki kati ya Horoya na Simba Sports Club. Huu mchezo hapa ambao watakutana hapa katika uwanja Benjamin Mkapa, nafasi iko vipi? Simba itakuwa ni tiketi ya kusonga mbele ama Horoya anaweza akaondoka na alama tatu hapa nyumbani?
Ukiangalia katika upande wa historia au upande wa kumbukumbu ambazo tuko nazo kitakwimu, Simba na nafasi kubwa kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri katika mechi za nyumbani, ukiachilia ile mechi ya Raja Casablanca ambayo ilitokea, lakini mara nyingi Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanakuwa wanafanya kitu bora. Tumeweza kushuhudia mechi nyingi zenye pressure wanafanya vizuri, lakini walikuwa wanafanya vizuri wakati huo wakiwa na kikosi ambacho kilikuwa kinashawishi, huku wakichagizwa na nguvu kubwa ya mashabiki ambayo imekuwa ikiwasaidia kuongeza hamasa. Lakini katika mechi inayokuja Wasiwasi wangu ni mmoja kwamba Simba imebadilika sana. Imebadilika kwa maana ya kiuchezaji. Kwa upande wa nje mashabiki wanafanya kazi yao, wanasupport timu, wanashangilia kwa nguvu, wanajitoa, lakini kuna kitu kinapungua hasa kwenye kasi, makosa yameongezeka, lakini hata kutengeneza nafasi imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nafikiri waingie huku wakijua kwamba wana hayo madhaifu, ili sasa mwalimu, maana mwalimu wao kocha pamoja na Juma Mgunda kocha msaidizi wakayafanyie kazi ili pengine tuweze kushuhudia wakipata matokeo, kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa ni ya maamuzi. Ukiangalia Horoya ana alama 4 sasa nafikiri, lakini ukiangalia Simba ana alama 6, na hiyo ni mechi ambayo wanakwenda kukutana wao kwa wao. Yote ambaye atakwenda kushinda maana yake anakuwa anaweka mguu mmoja ndani kwenda kwenye hatua ya robo finali. Na ukiangalia Horoya anakuja kumaliza na Vipers katika mechi yake ya nyumbani, Vipers ambao mpaka sasa ni kama vile wameshakubali matokeo, lakini Simba hakwenda kumaliza na timu ambayo naona katika msimu huu wanatamani kutengeneza rekodi nyingine kwamba waingie hatua robo finali wakiwa wameshinda michezo yote 6. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, na unafahamu nchi za kutoka Afrika Kaskazini wakiwa katika viwanja vya nyumbani, watu ambao wanaamini katika rekodi, watu ambao wanaamini kwenye takwimu. Kwa hiyo Simba atakuwa na mechi kubwa na ni ngumu kwenda kushinda away. Kwa hiyo mechi pekee ambayo inaweza kwenda kutoa mwanga ni mechi dhidi ya Horoya. Kwa hiyo nafikiri mechi la ufundi wameona mechi ya Vipers kuanzia mechi ya kwanza, mechi ya pili, wameona ubora uko sehemu gani, wameona madhaifu yao. Kweli wakati huu ambao umebakiwa hizi siku 10 na kitu kwenda kufanyia kazi mechi hiyo, waweze kwenda kufunga mahesabu na kuingia kwenye hatua ya robo finali kama wamekuwa wakifanya katika siku zilizopita.
Sawa, lakini hapo tubakie hapo hapo. Umesema Simba hawakuwa bora sana katika msimu huu na walifanya usajili pale, tuliona kiungo Sawadogo alisajiliwa, lakini si sehemu ya matumizi sana sana. Unafikiri kwamba Simba wanatakiwa kufanya nini hasa katika msimu unaofuata ili kuyarekebisha haya ambayo yamefanyika kwa msimu huu?
Jambo la kwanza nafikiri kwanza lazima waboreshe kwenye sehemu ya usajili, kama kuna scouting ambao wanakuwa wanawatumia au kama wana technical bench, wahakikishe kwamba wanakwenda kutafuta watu ambao wataingia kuja kucheza. Unajua hizi timu kubwa Simba, Yanga, Azam hazina muda wa kumsubiri mchezaji. Timu ambazo inatakiwa mtu unafika unakwenda kutoa output moja kwa moja. Na ukiangalia Simba walishafikia level ya juu. Simba leo yakiingia robo finali sio story. Simba kuingia hatua makundi sio story. Simba wanafikiria kufika hatua nusu finali. Kwa hiyo unapokwenda kusajili au mchezaji wa ndani au wa nje, lazima ureflect kuangalia huyu ambaye anakwenda kumsaidia, anakwenda kumsajili atakwenda kunipa kitu kwenye hatua ya nusu finali, atakwenda kunivusha kutoka robo finali kwenda nusu finali. Kwa lazima uanze kureflect timu ambazo possibly utakwenda kukutana nazo kwenye hizo hatua. Utakwenda kureflect timu kama Mamelodi, timu kama let's say hawa lao wenyewe Raja Casablanca ambao wako nao, Wydad na timu nyingine kubwa ambazo zinaingia kwenye hatua hizi na kufikia kwenye hatua robo finali au nusu finali. Kwa hiyo wakifikiria hapo itakuwa ni indicator nzuri ya kuweza kujua ni nani na nani aende akasajiliwa. Lakini ukiangalia katika usajili safari hii sio mbaya, lakini ni watu ambao wameingia, lakini sidhani kama wana efficiency ya kuweza kuwafanya wafikie yale ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia. Mafanikio ya Simba saizi kwa michuano whether iwe ya klabu bingwa au kombe la shirikisho si robo finali. Wanachokifikiria nusu finali, finali au pengine kuchukua bingwa kama Mungu atakuwa ameweza kujalia.
Sawa, huo ni ulikuwa upande wa Simba Sports Club. Sasa tutazamie upande wa Yanga Afrika ambao jana walifanikiwa kushinda goli 2-0 dhidi ya timu moja bora kabisa Real Bamako. Nafasi ya Yanga unaionaje? Atakuwa anamaliza hapa dhidi ya Monastir. Anao nafasi hapa kwenda robo finali akiwa anaenda kumaliza mchezo wa mwisho dhidi ya TP Mazembe.
Lazima wafanye kazi, sio rahisi kama ambavyo watu wengi wameweza kufikiri, kwa sababu kuna kupata matokeo, lakini wakati mwingine unapata matokeo ukiwa umefanya makosa mengi sana na inakuwa ni sehemu tu ya bahati. Ukiangalia kama mechi ya jana, Yanga hawakucheza vizuri, walifanya makosa mengi sana ambayo yani unaweza ukafikiria timu ambayo inafikiria kwenda kwenye hatua robo finali, nusu finali, lazima iwe ina ukatili fulani, lazima iwe ina focus determination kubwa kisha kwamba inapambana kupata matokeo. Unapata mkwaju penalty, unapoteza nafasi nyingi ambazo unapata unashindwa kuzitumia, lakini pia unafanya makosa mengi kwenye safu ya ulinzi, isipokuwa tu opponent ambaye umekutana nayo anashindwa kuyatumia. Kwa hiyo makosa ambayo ameyafanya, unakutana timu ambayo ina watu ambao ni wakatili, maana yake unakwenda kutengeneza mazingira ya kuwa na mechi ngumu. Na tunajua ubora wa timu kutoka Afrika Kaskazini, US Monastir, watu ambao ni wazuri kwenye kutumia nafasi, hasa kwenye mipira inayokufa ambayo bado Yanga wameendelea kuonyesha weakness kwenye mipira. Hata katika mechi ya jana unaweza kuona kuna kama mipira minne mitano imepigwa, yote wale washambuliaji wa Real Bamako walifanikiwa kuweza kuiwini, lakini tu wakawa wanakosa target ya kuweza kuscore. Kwa hiyo ni mazingira ambayo wamekuwa bado hawajafanyia kazi. Na najua US Monastir katika asilimia 90 ya magoli ambayo wamefunga ni magoli ya mipira iliyokufa ambao wana wapigaji wazuri na wanaweza kuseti vizuri. Kwa hiyo lazima kisha kwamba Yanga wanakwenda kufanyia kazi mapungufu yao ili pengine waweze kuibuka na alama tatu na kuwafanya wafikishe alama 10 ambazo zitapeleka kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki.
Sawa.
Aziz Ki, performance ambayo haikuwaridhisha watu wengi na kocha Nabi anamfanyia sabu kipindi cha pili. Unafikiri nini ambacho kinamsumbua Aziz Ki? Ni mchezaji ambaye anatazamiwa sana na ni tegemeo kubwa sana kwa wapenzi na wanachama wa Yanga Afrika pamoja na kocha Nabi.
Aziz Ki nafikiri ana matatizo ya aina kuu mbili. Tatizo la kwanza, mfumo ambao mwalimu amekuwa akiutumia mara kwa mara, unakuta amekuwa akimbadilisha. Kwa hiyo mwalimu anamtumia katika namna ambavyo yeye sio namna yake bora ya kuweza kutumika. Wakati mwingine anakuwa anampeleka pembeni, na ukimwangalia ni mtu ambaye anaenjoy kucheza free, anaenjoy kucheza kwenye eneo la peke yake, anapenda utulivu, hapendi kusumbuliwa. Kwa hiyo anataka eneo kubwa la kuweza kucheza. Lakini kuna wakati mwalimu anamtoa, anampeleka pembeni na kumpa majukumu ya ziada kwamba aende akatengeneza nafasi, lakini timu ikiwa ina mpira arudi ndani kuja kusaidia kwenye kukava eneo la katikati, kitu ambacho kinamuia ugumu. Lakini jambo la pili, yeye mwenyewe bado hayuko fiti, bado ubora wake ule ambao alikuwa nao ASEC Mimosas haujafikia hata robo ya kile ambacho ameweza kukifanya. Amekuwa yuko bora, ana lose concentration, mipira mingi anapoteza katika maeneo ambayo timu inakuwa inahama kutoka kwenye kujilinda kwenda kwenye kushambulia, ambako lile umbo la timu linakuwa limebadilika kwenda mbele, anapoteza mipira katika mazingira hayo ambayo kama unakutana na timu ambazo zina watu makini kwenye counter attack, maana yake Yanga walikuwa wanaadhibiwa. Jana kipindi cha kwanza kuna mpira kama minne mitano ambayo timu ilikuwa inakwenda kushambulia, walinzi washafungua mind kwenda kushambulia, wakina Juma, wakina Lomalisa, katikati viungo wanasogea, ana mpira yeye kufanya maamuzi, anakwenda kufanya kitu ambacho wengi watarajia, na ananyang'anywa mpira na kufanya timu ingie kwenye wakati mgumu kurudisha kwenye shape yake ya hali ya awali. Kwa nafikiri fitness level yake hayuko bora, ingawa anafanikiwa wakati mwingine kuweza kutoa assist, anafanikiwa kufunga, lakini bado hajawa bora kama wengi walikuwa wanamfikiria. Kwa hiyo kitu ambacho kinambeba ni ile jina ambalo analo, lakini kwa maana ya ubora hayuko bora, na anatakiwa aidha apandishe kiwango chake, lakini pia mwalimu pengine afikirie njia bora zaidi ya kuweza kumtumia katika mazingira ambayo yuko nayo kwa saizi.
Niliona kocha Nabi anamfokea sana Fiston Kalala Mayele. Kuna uzembe alifanya, alikuwa anataka kupiga kanzu. Mwalimu alimfokea sana, lakini nafasi pia anapoteza na kutokuwatengenezea wenzake nafasi. Hapa Dominic pia unamshauri nini Fiston? Anatakiwa kufanya nini ili aache haya mambo ili kocha naye pia anafurahia uwezo wake uwanjani?
Jambo la kwanza lazima ahakikishe kwamba anacheza kwa ajili ya timu. Si mara moja tumeweza kushuhudia Mayele amekuwa ni sawa. Moja ya sifa ya mshambuliaji lazima uweze kuwa mbinafsi. Hiki kitu ambacho ni moja tabia, lakini ubinafsi wenye manufaa kwa timu, ubinafsi ambao utakuwa unakupa assurance ya kuweza kufunga 90% na kupoteza 10%. Lakini ukiangalia wakati mwingi amekuwa akitamani kutengeneza ufalme wake peke yake, amekuwa akitamani kuona muda wote anatetema, kitu ambacho wakati mwingine kinaikosti timu. Sawa, walikuwa wanaongoza goli moja, lakini walikuwa na nafasi ya kupata magoli mengine mengi na kuenda kupunguza pressure ya mchezo, kwa sababu ukiwa unataka matokeo unaongoza goli 1-0, maana yake unakuwa upo kwenye pressure kubwa ya kuweza kulinda huku na kuweza kuongeza. Kwa hiyo binafsi nafikiri anatakiwa aweze kubadilika ili aweze kuisaidia timu na mafanikio yake binafsi yaje baada ya timu kupata mafanikio kwa ujumla wake.
Sawa, sasa baada ya yote hayo kuzungumza, Simba Yanga unaziona wapi na zitafanikiwa klabu bingwa shirikisho kusonga mbele?
Ni kama vile wana 50% kwenye kila timu. Simba na 50%, Yanga na 50%, kwa sababu lolote linaweza likatokea kuanzia kwenye mechi ya Simba na ukiangalia na Horoya, kama hivyo Simba wamecheza dhidi ya Vipers nyumbani, kama wataingia na kiwango kile na Horoya wakaamua kuja kujilipua, ni mechi ngumu sana kwao kwa Simba, na ni mechi ambayo ina maamuzi. The same kwa Yanga, kama wataendelea kufanya makosa ambayo wameendelea kuyafanya, kama wataendelea ku lose concentration kwa mechi ambazo ni za msingi na watakosa ukatili, na wenyewe wanaweza wakaadhibiwa. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanapambana, ingawa wamefikia nusu, hii nusu nyingine haiwezi kupatikana bila kujitoa na kuwa na malengo na kucheza kama timu na kwenda kuzifia timu zao ili waweze kufikia malengo ambayo Tanzania wengi wanakuwa wanataraji. Sababu tunatamani kuweza kuona Simba anaingia robo finali ya klabu bingwa na Yanga anaingia robo finali ya kombe la shirikisho, kwenda kutengeneza atmosphere nzuri, lakini pia itakwenda kureflect tunapozungumzia leo Tanzania ni ligi namba 5 barani Afrika. Maana hiki ambacho tunakwenda kukifanya ndio kitakwenda kureflect kile ambacho kinaonekana kwenye nyanja kubwa za kisoka barani Afrika.
Asante Dominic.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.
Naam. Tumemaliza hivyo, tulikuwa na mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Dominick Salamba akituchambulia baada ya kushuhudia matukio mawili makubwa kabisa, siku ya Jumanne Simba Sports Club dhidi ya Vipers, lakini siku ya Jumatano hapo jana Yanga Afrika dhidi ya Real Bamako. Hii michuano miwili tofauti, klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho. Yapi unayo, kipi ambacho unaweza kutuandikia hapo chini kuhusiana na uchambuzi wa ndugu yetu Dominick Salamba? Sisi tutasoma nacho. Jina langu ni David Felician, lakini nyuma ya kamera ni ndugu yangu Amani Ndimbo. Tukimaliza hivyo, subscribe YouTube, lakini follow katika kurasa zetu kwa maana Instagram uwe familia bora kabisa, Twitter kule tufuate pia, lakini Facebook nayo tunatumia jina la Manara TV underscore. Asante na kwaheri.